Hello, mambo vipi mwana Uswazi Info? I hope uko poa. Sasa kile ambacho sasa hivi kinaendelea kati ya Lukamba pamoja na aliyekuwa director wa series ambayo inaonekana pale Azam TV, ambaye ni mpenzi wa zamani wa Ray Kigosi ambaye anafahamika kama Chuchu Hansy, imeleta sintofahamu baada ya Lukamba pamoja na mpenzi wake ambaye anafahamika kama Unstoppable Pendeza, ambaye mwanadada fulani hivi anajishughulisha na biashara ya kuuza nywele nini na vitu kama hivyo hapo, vipodozi. Ndio huyu dada ni mpenzi mpya wa Lukamba baada ya kuachana na Sesi. Sasa hawa wote wawili wamebahatika kuingia kwenye tamthilia ambayo inaonekana pale Azam TV inafahamika kama Jeraha, na tamthilia hii ambaye director anayesimamia pia filamu hii ni Chuchu Hansy. Kupitia mitandao ya kijamii, na kwa mara ya kwanza mpenzi wa Lukamba amefanya interview, lakini before hajafanya interview, Chuchu Hansy alifanya interview pale Azam TV, na kwa kile ambacho amekisema, alisema kwamba ameamua kuwatoa Lukamba pamoja na mpenzi wake ambaye mwanadada ambaye anafahamika kama Unstoppable Pendeza kwa sababu walikuwa wanachelewa mazoezini, lakini pia hawakuwa serious kwenye kazi, ndio maana akawatoa. Hii imeleta sintofahamu baada ya zile sini ambazo walikuwa wakicheza Lukamba pamoja na huyu mpenzi wake kuwekwa watu wapya. Sasa kupitia hiko watu wakataka kufahamu nini ambacho kinaendelea, wakamtafuta Unstoppable, wakapiga naye story na akafunguka mengi sana mwanadada huyu. Kile ambacho amekisema, anasema hivi kwamba mara kadhaa Chuchu Hansy amekuwa akimtaka kimapenzi mpenzi wake ambaye ni Lukamba. So sometime wapo location wanashuti, unakuta Chuchu Hansy anamtext Lukamba kwamba nakuona uko na mpenzi wako, labda mfano ukienda mazoezini anamtext, anamwambia kwamba yeye anampenda, yeye si mtoto wa kitanga, atampa vitu vya kiutu uzima na vitu kama hivyo hapo. Kitu ambacho Chuchu Hansy alikuwa akifahamu, Lukamba na mpenzi wake huyu wanashare simu. Kwa hiyo kila kitu ambacho Chuchu Hansy alikuwa akimtumia Lukamba, basi Lukamba alikuwa akimuonyesha mpenzi wake. Sasa leo kupitia Instagram Lukamba ameshare caption ndefu sana hapa. Amemposti mpenzi wake kisha akaandika, binadamu wengi huwa wanapenda sana kuongea mabaya ya mtu, kumchafua mtu bila kujali hata wema uliomfanyia. Natuma salamu kwa ziwa kama ulivyotuchafua. Okay? Bongo movie nzima kwa uongo. Hakuna atakayekubali kuona anachafuka. Mke ana haki ya kupambana ndoa yake. Ukweli ni kwamba ulikuwa unasumbua kweli. Tatizo langu, mke wangu anajua password zangu. Hata tamthili ya kufa kisa kikubwa ni wivu wa mapenzi. Too bad sana. Mbaya zaidi, wewe na director ambaye ni mtu wako mnaungana kutoa ripoti mbaya kwenye media tuliokuwa tunafanyia kazi. Tumefanya kazi yenu kwa mapenzi makubwa, kujitoa sana bila kujali mapungufu ya location, sababu tunaelewa changamoto za kazi. Leo umesahau, unaanza kumchafua mke wangu. Ndo kwanza maskini anaanza sanaa ya uigizaji. Nyie mmeshafanya mengi kwenye tasnia. Tulikaa kimya, ila sumu ilizidi kusambaa na kusababisha watu kushindwa kufanya kazi na sisi kwa sababu zako za uongo kabisa. Sababu kubwa ni ulikuwa unanitaka kimapenzi. Hujaanza leo kunisumbua, ni muda hata kabla sijawa na Unstoppable Pendeza. Kwa hiyo kinaonekana kwamba Chuchu Hansy ameanza kumtongoza Lukamba muda mrefu. Na ukiangalia Chuchu Hansy ni mtu ambaye ana heshima, ni mwanadada ambaye ni mtu mzima, unajua. Yani ukijaribu kulinganisha hapo Lukamba na Chuchu Hansy ni vitu viwili tofauti. Yani kabisa Lukamba anaweza kamuita Chuchu ni dada, yani amemwacha age mbali sana. Lakini hii imekaaje kwa Ray Kigosi? Mpaka sasa hivi Ray hajatoa tamko lolote, lakini kwa kile ambacho kinaonekana sasa hivi tamthilia au movie ya Jeraha imepoteza ladha, yani haivutii tena, kwa sababu Lukamba alikuwa na play part kubwa sana kwenye ile movie na watu wengi sana walikuwa wanifuatilia ile movie baada ya kumwona Lukamba yupo kwenye ile movie. So drop your comment hapo, like, comment, share, lakini usisahau kusubscribe. Kile ambacho kitaendelea kuhusiana na issue hii nzima mimi nitakudondoshea hapa hapa kupitia Uswazi Info. Ciao.